Ana mwanaume. Shida zimenifanya niishi kama mateka, shida zimenifanya niishi kama mateka, zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka, zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka, yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka, zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka, yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka, yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu.
Karibu.
Mambo
Poa.
mzima. Oh, unajua mwanamke mjamzito lazima atumie matunda. Mbona unacheka?
Mbona papai bichi?
Bichi ili papai limeiva. Labda kitu ambacho nimefanya ni tutakata tu hapa kidogo kwenye tisani, si ndio? Usilale bila kula.
Lakini leo papai mimi nitaweza kula kweli?
Ni mazuri sana kwa nanili yako. Unasikia?
Sasa ndo mlo usiku, mimi nasikia njaa.
Mali mke wangu, unakula leo, alafu mimi kesho nitajitahidi mke wangu.
Njaa itaniua.
Hivi unajua mimi nahangaika kwa ajili yako. Unajua mimi napambana kwa ajili yako. Unalielewa hilo kwamba napambana kwa ajili yako. So kwa nini unafanya hivyo?
Sijisikii, sio kwamba nafanya.
Kosa mimi nifanyeje?
Kwa hiyo ndo mlo wa usiku.
Eh?
Mm.
Kitu chochote ambacho unaweza ukala ukashiba, si unaweza ukala nini mke wangu? Kwani papai sio zuri hili?
Papai zuri, lakini mimi sijisikii kula.
Jamani.
Mimi nataka chakula, njaa inaniuma.
Sasa sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kesho mimi nahakikisha nafanya kazi, nakuja na pesa hapa, alafu nanunua mchele. Haya, tuone hii. Tuone hii hapa. Ni nzuri hiyo.
Baya.
Mbaya. Yaani hiyo inabidi ule kwa sababu gani? Inasaidia kwako wewe ukiwa na hiyo hali ulionayo. Nini? Wewe umeamka?
Tumbo linauma.
Eh?
Tumbo.
Pole. Inauma sana eh? Eh? Inauma sana. Eh? Ngoja nikuwekee maji, si ndio? Ngoja nikuwekee maji ya kunywa. Haya. Jaribu kunywa kidogo. Eh? Jaribu kunywa kidogo mke wangu. Nini sasa? Eh? Inaumaje? Eh? Wapi hapa? Eh? Inauma hapa eh? Eh? Usisugue sana tumbo. Unasikia? Usugue sana tumbo mtoto. Utamuumiza mtoto. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Subiri kwanza. Haya. Haya, inuka, inuka, jitahidi, jitahidi mke wangu. Jitahidi. Nauma hapa. Nauma hapa. Jitahidi, usisugue. Sikia mke wangu. Jitahidi. Jitahidi mke wangu, jitahidi. Jitahidi, ni yale matunda eh? Jitahidi mke wangu, jitahidi. Jitahidi kidogo. Jitahidi mke wangu, jitahidi. Si ndio? Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Usisugue sana tumbo. Unasikia? Usisugue sana tumbo. Jitahidi leo ulale, afu kesho asubuhi nakupeleka kwenye kituo cha afya, si ndio? Nitakupeleka asubuhi kwenye kituo cha afya mke wangu. Jitahidi ulale mke wangu. Jitahidi ulale mke wangu. Pole, pole, pole. Pole mke wangu, pole. Pole utapona, si ndio? Pole. Pole mke wangu.
Najisikia vibaya.
Sasa sikia mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Unaona hiyo baisikeli hapo nilikuwa natengeneza. Nataka ikiisha niende kule nikananili nikaanze kusomba gunia za mkaa kule. Alafu kwa sasa hivi tunakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye hizi kazi zetu, kwa sababu baisikeli zimekuwa nyingi hapa.
Wewe kila siku story. Mimi nimechoka. Wewe huoni hali yangu?
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja mke wangu, amini usiamini, mimi ninahangaika kwa sababu yako na mtoto wetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, umeelewa? Sio kwamba mimi sikujali, umeona? Alafu nitahakikisha mtoto atakayezaliwa kwanza, japo mimi babake sina akaunti benki, lakini nitahakikisha mtoto anakuwa na akaunti kabisa.
Unamfungulia akaunti wakati hela ya kula tu hatuna.
Akaunti sinaanza kwanza, nayafikiria kwamba anaweza akafungua hata kiakaunti. Si mtoto ana akaunti, atakuwa na akaunti, sisi hatuna akaunti. Yaani shida iko wapi? Sio na wasiwasi mke wangu.
Mimi nasikia njaa. Mbona uko hivyo?
Unaona hiyo baisikeli hiyo? Huo ndo mtaji wangu mimi. Yaani wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa, sasa leo siku nzima sijala kweli. Njaa inaniuma.
Kwani papai ile imeisha?
Imeisha.
Basi sawa. Halo. Mama sina kazi yoyote, yani sina, niko free kabisa yani, sina kazi. Nakuja sasa hivi. Sawa sawa, nitafika nyumbani, haina shida. Haya mama, haya.
Unaenda wapi tena? Unaenda wapi tena?
Naenda kufuata ndizi kule.
Wapi?
Si yule mama huwa anambebea ndizi, nampelekea kwake.
Usichelewe kurudi. Naomba hakikisha unakuja na kitu cha kula, mimi njaa inaniuma.
Hamna. Sichelewi kurudi, basi nenda ndani basi.
Pambana mwanaume. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitetee, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kuacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kuacha peke yako. Mami nitetee. Pambana mwanaume. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah.
Shida zimenifanya nishika mama teka. Yeah. Shida zimenifanya nishika mama teka, zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitetee, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. Mami nitetee. Pambana mwanaume. Shida zimenifanya nishi kama mateka. Shida zimenifanya nishi kama mateka, zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Shida zimenifanya nishi kama mateka. Yeah. Shida zimenifanya nishi kama mateka, zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako.
Karibu.
Mimi nidhani umelala.
Nilikuwa nakula maembe, njaa inaniuma.
Ah, kweli umeyashughulikia.
Naomba nikupokee.
Ah, sasa hujawasha jiko?
Pole. Nawasha napika nini? Eh.
Sasa hapa itabidi sio nikuwashie jiko.
Wewe, hizi ndizi umetolea wapi?
Hii si sokoni?
Ndizi nne?
Eh, sokoni.
Na hizi nyama?
Nyama kwenye bucha.
Jamani, kuna kipimo gani cha hivi?
Ah, hiyo nadhani atakuwa amekadiria tu.
Wewe mume wangu, sijui kama umeanza kuwa mwizi.
Hapana wewe, hapana, mimi siwezi kuwa mwizi. Yaani hii nyama hii.
Hamnaga nyama ya hivi. Utakuwa umedokoa nyama za watu.
Ah, hapana, mimi nilimwambia nikadirie. Yaani nilimwambia kutokana na pesa niliyokuwa nayo nikawa nimemwambia.
Hapo ni shilingi ngapi sasa? Nyama za shilingi ngapi hizo?
Mke wangu, vitu vingine usio na nanili unaoji. Yaani wewe
Wewe sije kama unafanya vitu kama hivi kwa sababu ya hali yangu hii.
sasa mke wangu nikuulize kitu. Yaani wewe ungelikuwa wewe ni mimi ungefanyaje kwa mfano?
Aisee, hapana. Kuliko kuiba bora tafuta vibarua nini, lakini sio hivi. Hizi nyama hapana. Hamna bucha linapima nyama mbili. Kiasi gani? Hata robo haifiki.
Hii amekadiria kulingana na pesa niliyokuwa nayo akafanya makadirio.
Amekadiriaje?
Yaani kama mimi nikirudi kesho nitamuuliza alikadiriaje.
Hapana, hata kama ndo shida.
Leta kisu nikusaidie kwa.
Ngoja nikalete sufuria.
Ah, sasa ipo sufuria. Sawa.
Lakini nyama mbili kweli?
Yeah.
Hii nyama umetoa wapi wewe?
Mkate.
Mimi nyama hizi naona shaka nazo bana.
Ha?
Bucha gani napima nyama vipande viwili kweli?
Wewe si nimekwambia hii unajua shida ni nini? Kwamba jamaa yule nanili si unafahamu yule ustazi yule wa pale yule ustazi anavaa kofia fulani hivi. Eh, yule jamaa wewe yaani ukimpa pesa yeye anakukadiria. Kadiria tu, jua unahitaji kiasi gani, shika hii nini tu.
Wewe ni mwongo bana.
Ha?
Mimi sijawahi kusikia watu wanakadiria nyama.
Hapana, kwani mimi tumeanza kununua nini?
Hizi nyama za shilingi ngapi sasa?
Wewe si nimekwambia eh?
Za shilingi ngapi?
Shika na hiyo.
Usije ukawa umeiba huko.
Hapana, mimi kuna mtu aliyekuja hapa akakwambia mimi mwizi au?
Sio kuambiwa.
Eh.
Sasa labda umeona hali yangu iko hivi ukaamua kwenda.
Hapana, hapana. Alafu unajua
Hapana, ni bora utafute hivyo vya 1000 tule maharage kuliko uende kuiba nyama za watu. Mimi na wasiwasi na hizi nyama.
hapana. Sasa hizi ndizi hizi utamenya wewe.
Au nisaidie kumenya ndizi?
Ah, mimi nataka niende kule nikatafute kuni.
Wapi?
Si kule kwa nani baba nani huyu, si baba Ishengo yule huwa ana kuni kule. Sasa inabidi nilete kuni. Kesho tunataka nikuletee kongoro.
Sawa.
Eh.
Eh, kongoro?
Eh, kongoro.
Kongoro tena? Wewe hauna hela, kongoro unatoa wapi mume wangu?
Tengenezea kongoro.
Au ndo unaenda kuiba tena huko?
Ah, kuna mama mmoja nilikuwa namsombea mkaa kule, si ananipa 2000. Kwa 2000 kongoro utakula leo, kesho, kesho kutwa.
Kama hivyo sawa, lakini sio kwenda, yaani hizi nyama
Eh, mtoto anacheza au anaruka? Ha?
chumi.
Aruki ruki. Eh, maana tabia ya mtoto unaweza ukaiona kwanza ukiwa mjamzito. Akirukaruka, yani akaruka sana. Unajua anakuwa mchezaji huyo Mayere huyo.
Yeah.
Alafu sasa hivi nasikia kuna mimba wewe. Nasikia watoto wako tumboni. Punguza kuwa unakwenda kule kwenye kibanda kuangalia mpira. Sasa mimi ngoja nikafuate zile nani.
Haya, poa.
Ndozire nekyana kyange, ekyana nikitoito, ekyana kitagira bigambo, mawe rugayo itole.
Alafu hii baisikeli sasa hivi imekuwa na shida moja. Yaani siwezi kufikisha mzigo napopeleka kwa sababu hiki kifaa, ukiangalia hiki kifaa hii yote imeharibika hii. Umeona? Hiki kifaa chake wanakiuza 7,000.
Sasa 7,000 utaitolea wapi?
Eh?
Hela ya kula tu hatuna, hiyo 7,000 utaitolea wapi?
7,000 mke wangu mimi sina. Na hata kama ningekuwa na 7,000 nisingeweza kununua hiki kifaa, bora hata ningenunua unga kilo 3. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Si unaona hii baisikeli? Mimi baisikeli ikinisumbua sana huwa natumia sana kichwa. Tumia sana hiki kichwa nabeba. Na ndio maana mke wangu, yani si unaona hizi nywele? Si unaona zimechambuka kama mchele wa Thailand. Yaani nimeshazoea kubebea nanili kuweka kichwani mzigo. Sema inanisumbua sana hii baisikeli.
Sio baiskeli si ndio inatufanya tule. Haya.
Sasa ndo naenda wapi?
Nakuja. Sasa mume wangu, kuna hiki kitenge nilipewa na mama. Mimi naona
Tena nitaweza kukishona kweli kitenge? Eh.
nenda kakiuze ili upate kifaa cha upate hela ya kutengeneza hiyo baiskeli yako.
Sasa mke wangu, hiki kitenge amekupa mama, tunaenda kukiuza tena. Itakuwa sio vizuri.
Sasa utafanyaje? Lazima utengeneze hiyo baiskeli tupate hela. Tutakula nini? Hapa tu tunakula mlo mmoja. Je, ikiharibika kabisa? Sasa utapatia wapi hela?
Hiyo laana sasa hii. Hiki kitenge si amekupa mama mkwe hiki.
Sawa.
Sasa mama mkwe ndo anasikia kwamba mke wake ameanza kuchukua vitu alivyompa mwanae, mimi naenda kuuza. Hiyo nitakuwa ni laana hizo. Mimi kwa kweli mke wangu hiyo kwa kweli haingii akilini kabisa.
Sasa utatengenezaje hiyo baiskeli? Hiyo 7,000 utaitolea wapi?
Si nimekuambia tu mimi nitaendelea tu kubeba kichwani tu. Na ndio maana ukiniona mume wako sichani nywele, wewe jua kwamba zina kazi maalum. Unaona?
Kichwani utabeba, utafanya kazi kidogo. Bora utengeneze hiyo baiskeli ili uweze kufanya kazi tupate hela. Mama hawezi kujua. Wewe chukua nenda kakiuze. Sasa tutafanyaje?
Tasikia nikwambie mke wangu. Unajua hapa kuna maneno mengi sana. Mama anaweza kujua kwamba sasa mimi nimeanza kuchukua nguo zako naenda. Kwa hiyo sio sawa.
Mama atajuaje? Sijai kukivaa.
Nimeshakwambia mimi kama mwanaume si nitajitahidi. Ndio maana unaona nanili.
Utapatia wapi hela ya haraka? Mimi naona kakiuze. Ukipata hela utanunua kingine.
Haya, kama baisikeli haiwezi kunanili, siwezi kutumia baisikeli kufanya kazi. Bora tu nitabeba kichwani hata kama nywele zinaisha ziishe tu. Sasa shida iko wapi mke wangu? Alafu naanza kuuza vitu vya kwako. Haya mtoto amezaliwa, wewe una nini? Kliniki unaendaje sasa? Na najua hiki kitenge kiko kimoja. Na ndio maana tumekitunza kwa sababu ya mtoto. Ili unapokwenda kliniki Sina kufunga unakuwa kama mama wengine. Sasa hapo unataka niuze nini?
Wewe kakiuze tu.
Yaani kweli ndo mama mkwe leo anasikia mkwe wake kauza kitenge, nimenunua spare na unajua maneno ya watu.
Maneno ya watu watajuaje kama umeuza?
Basi na wewe usije ukawaambia iwe siri yetu sasa. Ila tunafanya makosa ujue, unajua ni makosa haya. Kwanza thamani ya shilingi ngapi kitenge na thamani ya shilingi ngapi?
Mimi sijui kwa sababu kanunua hela, lakini unaweza ukakiuza hata 8,000. Hata 10,000 unakiuza.
Sijawahi kuona umekivaa kweli kipya. Basi mke wangu. Lakini basi ndio iwe siri yetu kabisa kwa sababu si ndio? Basi mimi nikifanikiwa utaona nimerudi. Si ndio? Na usitoke ndani sasa ulale. Si ndio?
Nalala na njaa.
Eh?
Siwezi kupata usingizi.
Sasa tukiuza hapa sitabakiza hata change, tunanunua unga nitakuletea, si ndio? Sio na wasiwasi, si ndio? Basi ndo niombee hata mteja apatikane.
Papatikana.
Hivi jana gari ile limeshusha ndizi?
Eh, tumeshuka.
Ah, I say. Yaani hiyo imenikosa kosa. Unajua nimekaa nyumbani sana muda mrefu.
Ulikuwa upo?
Sikuwepo. Si unajua mke wangu ni mjamzito pale nyumbani. Sikuwepo.
Ah, ndio maana ulikosa.
Ila nilikuwa na mpango mmoja, tupange wote hapa kijiweni. Tuongeze ile pesa ya nanilia kwa sababu 500 500 itakuwa itulipe.
Sio nyingi.
Wewe kama mteja akija na pesa kidogo, aje na 1000 kama na 500 hivi.
1,000. Ah, nimekuelewa hapo.
Asante.
Kidogo.
Asante sana. Anasema tena. Nanunua kabisa 500.
500. 500.
Ah, simalizi, siwezi kumaliza. Nashukuru sana sasa. Sasa nataka niende Kiakairabwa kule.
Sasa hivi?
Kiakairabwa pale.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani kwa sababu jana siku ya jana nimeipoteza. Ah, leo siwezi kukubali kuipoteza.
Bwana makazi. Vipi?
Salama.
Unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri.
Pole na kazi sasa.
Salama.
Sasa nimeijia hela yangu.
Hela yani.
Ah, si unajikuna, lakini mbona kwa mzabazabina wewe? Nimekuja kufuata hela yangu, sawa? Nisikilize sasa nikwambie hivi. Nimechukua pale vitu dukani.
Naelewa.
Ukaniambia siku mbili, miezi mingapi nimekusubiri?
Hamna, mimi naelewa kabisa.
Sasa unaelewa ndo kunilipa?
Hali ni ngumu.
Sasa mimi ugumu na ujuaje?
Mimi natamani nikulipe lakini hali ni ngumu.
Sasa sikiliza basi. Ngoja ngoja zako zimekuwa nyingi, sawa? Mambo mawili nahitaji kwako, nataka hela au kama huna hela nipe baisikeli.
Naomba unistiri ndugu yangu, nistiri ndugu yangu.
Nikustiri vipi? Mimi stara gani unataka kwangu wewe? Nikustiri namna gani?
Nistiri, naomba wewe nistiri tu. Baada ya wiki mimi naleta.
Sikiliza basi nikwambie. Nimekwambia hivi usitaki kunitibua, sawa? Naomba baisikeli au nipe hela yangu.
Shida zimenifanya niishi kama mateka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee.
Hapo ulikuwa umeniwekea nusu haya.
Mbona umekaa hapo kama una mawazo? Shida gani?
Mimi nawaza kuhusu kesho.
Kesho kuna nini?
Yaani mimi najiuliza ni kwa nini hatuwezi kuanzia kiasi kwamba asubuhi, mchana na jioni tukapata chakula. Ninawaza mimi, wewe na mtoto. Na kama baba lazima niwe na mawazo.
Jamani, saa hizi usiku ukae hapa nje, mbu anakung'ata, baridi, unawaza nini?
Kwanza hata kuoga mimi nimeahirisha tu, bora nilale hivyo hivyo.
Umetoka kufanya kazi huko mchafu.
Hamna, si nimekaa hapa jasho limekauka.
Nenda kaoge. Haya maisha ni ya muda tu, yatapita.
Hapana. Yaani kwanza asingekuwa huyo mtoto mimi ningekuwa ishakunywa sumu saa 1 mapema tu, bora hata nife. Haya maisha gani?
Usiwaze wewe mume wangu. Haya ni maisha tu yanapita.
Sasa ndio ni maisha, lakini kwa nini yapite kwetu? Ha? Kwa nini yasipite kwingine yani? Yaani najiuliza maisha yana malengo gani na mimi? Yana malengo gani na yani maisha haya? Kwa nini wengine wanakula, wanakunywa, wanafanyaje? Afu wanatupa, wanafanyaje? Afu mimi napata maisha magumu. Yaani ni kwa nini? Hapo najiuliza. Na kama nilirogwa basi hata nijue. Sasa maisha yanakuwaje? Wewe nenda ndani, mimi nikimaliza kuoga nakuja.
Usiwaze hivyo.
Nenda ndani, mimi nakuja. Mimi nioge tu hapa. Naweza nikanawa miguu.
Jitahidi tu uoge, maana kazi ulizofanya huko.
Sawa, nitaoga.
Shida zimenifanya niishi kama mateka. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Yeah. Shida zimenifanya niishi kama mateka. Zikaniminya minya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka. Yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitetee, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. Mami nitetee.
Ni marufuku kudharau jeshi, jeshi la akiba, akiba haiozi. Yeah. Ni marufuku kuvunja ungo, ungo wa kupetea mchele.
Umekaa vizuri.
Ndozire nekyana kyange, ekyana nikitoito, ekyana kita.
Habari yako? Asa. Hivi sheria ya usafi unaijua? Tulisema usafi ni saa 3.
Amna. Ndio najua afande.
Sasa hivi ni saa ngapi unafanya usafi?
Amna afande, nilikuwa na mgonjwa nyumbani ndio maana nimechelewa kuja kibandani.
Wewe hujui kwamba ni kosa kisheria eh?
Amna, nisamee afande.
Kwenye hiyo hotpot kuna nini?
Kuna miogo 500, 500.
Hata tuone.
Alafu hii miogo mbona meusi?
Amna, nimeichemsha muda si mrefu hapa.
Ah? Ni miogo michungu hii, amuongezi idadi ya wagonjwa hospitali.
Hapana, hapana.
Ah?
Hapana.
Aisee, unataka kuua afande wewe?
Hapana, hapana.
Mwogo unaniga unataka kuniua?
Hapana.
Unataka kuua mgambo wewe?
Hapana, hapana.
Unadharau mgambo eh?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Nipe hela ya maji ya kunywa.
Afande, sina hela, labda nime
Hayo siwezi kutumia hayo, siwezi kutumia, siwezi. Nipe hela nikanunue maji.
Afande, amechemshwa kabisa, yaani nimeachemsha, ni masafi.
Ah ah. Nipe hela nikanunue, nipe hela nikanunue maji.
Labda na 500 hapa, sijui itakufaa.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo 500. Funga hiyo miogo kwenye mfuko. Leta huo mfuko nifungie. Alafu fanya kitu hapo. Unipe na hela kidogo hapo.
Afande, kwa leo sina hata 100 kwa kweli, naomba unisamehe.
Unasemaje? Unanitukana?
Sina hata 100 kabisa, sina hata 100 wakati mwingine.
Unanidharau? Nipe hapa. Hapo sio watu wanakuja wanawaambia wao mgambo sio wa jiji, sisi tunapokea pokea hapa. Nikiwasikia sio uone. Yaani nikiwasikia nyinyi. He. Babu. Yaani wewe inabidi utuheshimu sisi.
Sawa, nitamwambia.
Umeelewa?
Sawa.
Eh. Wewe unajua maana ya magwanda hayo, unajua maana yake? Mwambie mama yako nitarudi.
Samahani. Sawa.
Eh, sisi ndio tunalinda amani yenu.
Sawa, naelewa.
Mbavu.
Samahani afande.
Mwambie mama yako nitarudi.
Samahani.
Sio watu wanakuja wanawaambia.
Ndozire nekyana kyange, ekyana nikitoito, ekyana kitagira bigambo.
Yaani kwa staili hii dada, si kama shule mimi nitaweza kuendelea. Maana kila siku mwendo ni ule ule yani. Naenda kule, nimeenda kibandani, nimechemsha miogo ili niikaange. Mgambo amekuja amebeba yote, hajaniachia hata 100. Hadi ile hela kidogo nilokuwa nayo kaibeba yote, ilikuwa nimeuza 500, kaondoka nayo. Yaani naona kuna mtu anaweka doa kwenye ndoto zangu. Yaani sijui nifanye nini dadangu. Yaani mimi sielewi, sielewi dada. Yaani maisha yamekuwa maisha ya tabu tu. Yaani sijui nifanye nini dadangu. Niko hapa lakini najaribu kuipambania ndoto yangu lakini nashindwa dada. Nianzie wapi? Yaani nimejaribu kwenda kuanza hicho kibanda kidogo hicho dadangu. Nimeenda kule lakini kama vile namfanyia yule mgambo dadangu. Nimeenda juzi kataka 2000, nimechukua 2000 nimempa. Leo tena anakuja anataka kile kidogo nilichokuwa nilikuwa nimeuza 500, huwezi amini, yote kaibeba. Natafuta hela, najitahidi kadri ya uwezo wangu lakini nashindwa dada, mimi nifanye nini? Bibi yetu ndo unamuona ndo huyu hana nguvu sasa hivi. Sasa ndo hiyo hela kidogo tunaopata, ndo hiyo ya matumizi, ndo hiyo hela ambayo inapaswa inisomeshe mimi shule dada. Lakini mbona wanaichukua riziki yetu dadangu? Tumejishughulisha sana dada. Mbona nimehangaika, silali dada, yaani asubuhi saa 11 nishaingia kibandani. Hela ndogo ninaoipata dadangu inabebwa. Yaani juzi hiyo nimetoka kumpa 2000. Leo tena kachukua yote, hata ya akiba niliona sasa hivi ndani sina hata hela kidogo.
Mdogo wangu, usijali, mimi nipo pamoja na wewe. Nitapambana, yani nazidi kupambana na ninapambana kwa ajili yako. Na unavyoona hali inavyoendelea, bibi mwenyewe ndo huyu ashazeeka. Hapa nakupambania wewe, nampambania na bibi mwenyewe. Umesikia mdogo wangu, mimi nahitaji wewe usome. Yaani usome kabisa usije ukawa kama mimi. Na haiwezekani huyo mgambo kila siku unafanya kazi, hela anachukua yeye. Hela anachukua, miogo anakula. Ikiwezekana mdogo wangu, mimi hii biashara yangu ninayoifanya, wewe ungana na mimi tuuze huo mchicha ili uweze kupata nini? Hela ya ada ya shule. Mimi nimemaliza lakini ajira hazipo.
Lakini dada, kama na mimi ningelikuwa napata riziki yangu, tungeichanganya hiyo hela ingenisaidia. Lakini ndo unaona hela yako dada ya mchicha itanisaidia kweli mimi dadangu?
Usijali mdogo wangu, mimi nipo pamoja na wewe.
Sawa dada, sisi tukachote maji kwa sababu bibi muda si mrefu anakuja.
Tukateke maji mdogo wangu, jioni yenyewe ndio imeingia hivyo.
Yaani nakwambia.
Mume wangu.
Umemaliza kutandika?
Hivi mume wangu, haya maisha ya kulalia uji mpaka lini?
Sikiza nikwambie mke wangu. Hivi unaamini kwamba mimi ndo napenda upate shida? Hivi unawaza kwamba mimi nitaanza vipi kuichukia zawadi ambayo unanipa wewe? Ninaelewa na najitahidi sana ili niwe baba bora, huwezi amini. Sikiza nikwambie mke wangu. Unajua ni kiasi gani ambapo mimi nakupenda. Unajua ni kiasi gani ambapo ninahangaika kila siku ili niweze kupata pesa wewe uweze kutumia na huyu mtoto ambaye yuko tumboni. Mke wangu.
Naelewa, lakini njaa inanitesa. Maana nahisi njaa kweli.
Ndio mke wangu, ninawaza mpaka sasa hivi nibadilishe kazi, niache kuendesha baiskeli. Kwa sababu kwa siku utakuta napata shilingi 1500, 2000 ambayo haiwezi ikatosha mahitaji yako. Lakini pia ninaelewa kwa hii hali ulionayo.
Nachoka.
Naelewa, naelewa, naelewa unanivumilia sana. Naelewa mke wangu.
Unga wa kutumia kesho tu hamna. Tunaishije?
Nishaona, yani nishaona kila kitu. Na hapa ningetamani nisije, lakini ungewaza usiku huu wote mume wako nimeanza tabia mbaya. Kuna muda sitamani kurudi ndani mke wangu. Tamani tu nikae huko. Lakini kwa sababu najua wewe ni faraja yangu, ndio maana niko hapa.
Kuna muda nawaza hata nisingebeba hii mimba.
Usianze kusema hivyo mke wangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo please. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo mke wangu. Unaelewa ninavyokupenda? Si unajua? Basi nivumilie kesho. Mwambie basi na mtoto avumilie. Utamwambie kesho nitajitahidi, kesho. Nitahakikisha unakula chakula kizuri. Mimi ni mke wangu.
Sawa.
Yaani nakuahidi ukweli kabisa, kesho utakula chakula kizuri.
Sawa, lakini nahisi njaa. Nahisi njaa sana.
Au ongeze uji mwingine.
Nachoka uji kila siku. Nachoka kunywa uji.
Shida zimenifanya nishika mama teka, zikaniminyaminya kama nyanya nyanya, huku zikinicheka, yeah. Kama nyanya nyanya, huku zikinicheka, yeah. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitete, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitete,
Aise dada njoo. Nani mhusika? Njoo mara moja. Hii nini? Usi ni uchafu.
Ndio ni uchafu.
Eh? Hivi unajua unaweza ukaenda jela. Kwanza huu moshi unachafua gwanda. Unajua ni kosa kisheria.
Ndio.
Unadharau jeshi la mgambo, jeshi la akiba. Unataka kuleta kipindupindu. Hujui cha kufanya. Hujui cha kufanya. Fanya. Hujui cha kufanya wewe. Fanya haraka, la sivyo nitakupeleka jela sasa hivi. Fanya haraka kabla hujaenda jela. Fanya haraka. Siku nyingine usifanye hivyo. Uchafu uondoke. Unasikia? Nisiukute. Waambie na wenzako.
nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitete, nimeyafanya kwa ajili yako.
Wamaliza chapo basi mwanangu, muda huu. Tafuta pesa sasa hivi. Nimemaliza mwanangu.
Mami nitete, kwa wakati
Maliza mwanangu. Lete basi, ingiza mzigo mwanangu, fanya chapo basi, tunapoteza muda hapa.
Mami nitete, leo nahukumiwa kwa mapenzi.
Mwanangu. Lete basi, ingiza mzigo mwanangu, fanya chapo basi, tunapoteza muda hapa.
Leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze.
Afanya nini? Tulia hivyo hivyo, nitakupasua. Tulia hivyo hivyo. Nitakupasua. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Ulikuwa unafanya nini hapa? Sikiliza. Kaa vizuri wewe, acha ujinga. Haya, toa hiyo simu. Toa simu weka hapa.
Sasa afande nikitoa
Toa simu weka hapa, nitakupasua wewe. Weka hapo. Kwa unacheza kamari wewe. Hivi wewe unafikiri taifa litakuwa na vijana wajinga kama hivi itaendelea? Unacheza kamari sasa hivi saa ngapi? Eh? Saa ngapi sasa hivi? Yaani mko kwenye kamari pumbavu, yaani taifa linajaza vijana wapumbavu kama wewe. Hebu sikiliza wewe, unajua unacheza kamari hujui kwamba ni kosa hiyo?
hata afande nilikuwa naenda.
Ushakuwa mwepesi, eh? Ushakuwa mwepesi. Haya, tembea. Tembea wewe.
Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami ni
Siku hizi unajitahidi kusonga ugali ujue.
Ekyana nikitoito, ekyana kitagira
Unapenda kunisifia uongo?
Nakusifia uongo kweli.
bigambo.
Kwanza supu leo tamu. Hawa samaki sasa.
Ninda nakatoke nkakitekereza nshotora nagakibanga nti kaniame ndagira
Bana. Basi kidogo.
Sijawapenda wa samaki.
Alafu nataka kulisha unakataa. Kwa nini?
Kama baba umeanza lini?
Najua ni kila hiki chakula kidogo nguvu inakuwepo. Ah, maba nimeanza lini? Mimi sina maba kwako. Acha basi mambo yako na wewe. Mimi najua hiyo mimba yako inabagua.
Sitaki.
Haya, kwa hiyo unakataa.
ekirungi ekyokutora bwoli
Kama unajua mke wangu kwa napenda sana ugali. Kazi ya kuendesha baiskeli ni ngumu.
lekere kitaikya kakironda tuli babiri netwembiri.
Kesho hiyo kesho unakula nyama. Mimi najua ni kwa nini hauli hizi samaki. Kwa sababu zina miiba, si ndio?
Munywanyi wange bojo nyansha itengo
Mlio tu leo. Si unajua mume wako anahangaika.
tuzite maraka chan ezakasha tutizibike mara
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo mwisho. Umeona hivyo vitu? Ya kazi ya maana. Hii hapo sasa. Unaona zile?
Hela zote zimetolea.
Si nimefanya kazi mke wangu.
Kazi gani?
Alafu nikwambie siri moja sasa usijua kwangu. Mimi alafu niko tofauti na watu wote pale kijiweni. Ninachokifanya sasa. Baisikeli yangu si unajua mbovu mbovu. Baisikeli inapata pancha. Ikipata pancha tu tip. Sirudishi hela kwa mteja. Naweka mzigo kichwani. Huku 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 hivyo mpaka nafikisha mzigo.
Mzigo gani? Wewe mzigo wote unaubebaje?
Ah, mimi naubeba mume wako una nguvu.
Unawezaje?
Mbona wewe nimekubebesha? Nimekubebeshaje? Wewe unafikiri mimi niliwezaje kukubebesha? Hivyo hivyo ndo naweza hivi. Hebu shika kwanza hii hapa. Kesho nyama tu. Unaona eh? Mume wako anapambana. Pambana.
Wewe hela zote hizi. Hizi hela hujawahi yaani sijai kuona hilo umeleta hela nyingi hivi.
Kwa leo mimi napambana kwa ajili yako mke wangu. Ushanimaliza kwa kila kitu. Mamangu alinizaa kwa ajili yako. Sasa sijui alijuaje. Yaani alizaa mimi nikutumikie wewe.
Oh, asante kwa kunijali.
Lakini supu ya samaki tamu sana.
Hata sijawapenda.
Kesho nakula nyama.
nduzire nekyana kyange ekyana nikitoito ekyana kita.
Musika nani hapa?
Mimi hapa afande.
Hebu njoo kwanza. Najua unawauzia watu chenga. Hiyo unalijua?
Hapana afande.
Una kibali cha mali asili.
Kibali sina afande, nisamehe.
Kwa hiyo nchi ni ya babako au ya mamako?
Hamna afande, nisamehe.
Eh?
Nisamehe afande.
Unafikiri nchi inavyoendeshwa ni kama familia yenu, baba kule, mama kule, mtoto kule?
Hamna afande, nisamehe.
Kosa la kwanza hilo.
Ndiyo afande.
Huu ni mti gani huu?
Huu mti mikalitusi afande.
Wewe umejuaje? Kwa hiyo unakata misitu, si ndo maana yake?
Hapana afande, nisamehe.
Kosa namba ngapi?
Namba 3 afande.
Ushajua unafanya nini hapa?
Ndiyo afande.
Ushajua cha kufanya au ukauzie jela tu?
Hamna
Sisi unajua tunalinda amani yenu.
Naomba afande unisamehe angalau.
Tunalinda amani yenu sisi.
Samehe afande.
Unanitukana eh? Hebu shika.
Hamna afande.
Unanitukana?
Nisamehe tu. Hela ile sina hela afande, ndo nimeanza.
Unanitukana eh? Hebu angalia angalia bwana. Kwa hiyo unataka lipi? Bora uende jela au umalize hapa?
Hamna afande.
Maliza sasa. Unajua cha kufanya hapo. Ngapi?
Mbili.
Unanitukana?
Hapana afande.
Hebu shika hapa.
Nisamehe basi.
Unadharau mgambo, wewe unanionaje wewe? Unanionaje wewe?
Hamna afande, nisamehe.
Unanionaje?
Nisamehe afande.
Unanionaje wewe?
Ila afande ndo nimeanza afande, ndo.
Utafia jela wewe. Utafia jela, mimi nishakwambia.
Hamna afande, nisamehe.
Nishawaambia mtafia jela.
Shemeji.
Siku nyingine usifanye haya mambo.
Shemeji.
Sawa afande.
Fanya haya mambo siku nyingine.
Shemeji.
Ndozire nekyana kyange, ekyana nikitoito, ekyana kitagira biga muno, mawe rugayo itole bwoli. Ndoromba ninda nakatoke nka.
Karibu.
Asante, upo?
Ipo, tuko nakupokea.
Nikasema nikuone maana siku zimepita.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri, unaendeleaje?
Endelea hivyo hivyo.
Vipi hali yako?
Salama tu.
Unaumwa? Mbona mnyonge hivyo?
Najisikia vibaya.
Nini shida?
Yaani si hata sielewi.
Na hii mimba ilivyokupendeza, hata chunusi hamna. Kauso kameteleza, sijui atakuwa wa kike huyu.
Nimependeza wapi? Shida tu.
Au unataka ka kiume?
Yoyote tu.
Atakayekuja yeye, sababu ndo wa kwanza, hamna shida.
Karibu.
Asante.
Za siku nyingi.
Nimesema nikuone, hauonekani kwenye chama.
Na hali mbaya.
Kweli. Pole.
Asante. Karibu. Watoto wanaendeleaje?
Asante. Hawajambo, nashukuru Mungu. Shemeji.
Ametoka. Ameniambia kuna kazi ameenda kufanya.
Sasa nilikuwa nimeenda kibandani. Nilifika pale nikamuona shemeji amevaa mavazi ya mgambo. Sasa nikajiuliza, hivi shemeji yangu tokea lini amekuwa mgambo?
Ya mgambo?
We, ndio.
Mavazi ya mgambo au ulimfananisha?
We, shoga yangu mimi shemeji nimfananishe? Nilimkazia kabisa nikamuita shemeji, alivyoniona tu akanikaukia kama anijui.
Labda sio yeye. Mavazi ya mgambo anatolea wapi?
Hapana. Hasa ndo maana nikajiuliza, hivi hiki kitu si ni cha hatari kweli? Alikuwa anamkazia kijana aliyekuwa anauza mkaa akimwambia ampe hela. Wakaongea, akawa anamforce yule kijana, takupeleka polisi, leta hiyo hela, hauna kibali au unafanyaje? Kaona yule kijana ametoa hela akampa, sijui kwa 5,000 ile, sijui kwa 7,000. Ile anageuka tu hivi, tunakutanisha macho. Nikamuita shemeji, aligeuka kama anijui. Lakini itabidi ulichunguze. Na mimi nitaendelea kulifuatilia.
Hayo mavazi atakuwa anayavalia wapi sasa?
Huko mitaani.
Lakini nitalifuatilia.
We hizo nguo hujawahi kuziona ndani?
Na anatoka amevaa kawaida. Anavaa kawaida, yani sijawahi kuona mimi.
Hata viatu.
Sijawahi. Ndio maana nashangaa. Sina, yani siwezi kufikiria kama ni yeye. Labda nifanye uchunguzi. Inawezekana anatumia hiyo njia kutafuta hela. Na nguo lakini amezitoa wapi?
Unajua nini?
Wanaume sasa hivi wana mbinu nyingi za kutafuta hela. Hivi hakuna mabadiliko yote ambayo umeshayaona?
Siku hizi sio kama zamani, naona siku hizi anakuja na hela. Yaani anapata hela. Angalau sio kama sasa ndo najiuliza. Haya mavazi yametolea wapi? Mume wangu ndo amefikia huko. Sijui.
Kwa hiyo wewe cha msingi fuatilia. Fuatilia. Unaweza ukaenda taratibu taratibu tu, hata ukamuuliza ukafuatilia akakupa majibu. Majibu utayapata tu. Sema hofu yangu ni kwamba ikitokea akakamatwa inakuwa hatari hata kwako pia.
Umenishtua.
Hasa fanya hivyo, we usishtuke. Labda cha kufanya, anza kufuatilia taratibu na uje umuulize, halafu jaribu kuwa unaangalia angalia, unaweza ukajikuta hizo nguo kama unavyokuwa umelala, anachukua anaondoka, labda anakuja au anaacha kule kule, au kuna sehemu anaacha.
Ndozire nekyana kyange, ekyana nikitoito, ekyana kitagira bigambo, mawe rugayo itole bwoli. Doromba ninda nakatoke nka.
Halo. Habari?
Salama, karibu.
Wewe ndio uko hapa eh?
Ndio, ni mimi ndo niko hapa.
Hebu njoo kwanza. Kwa hamna diaba kubwa unaweka kando yako.
Ah, afande, hapana, sisi tumepewa maagizo ya kuweka ndoo.
Unasemaje? Wewe kwanza hujui serikali imesemaje?
Serikali imesema kwamba tuweke ndoo
Hivi unajua nitakuchukua sasa hivi wewe.
Basi samahani.
Hakuna cha samani. Wewe unaweka kwa hamna diaba nyinyi, hamna pipa. Unaweka haka.
Afande, ni kwamba
Kwanza umefunga funga. Hebu sikia wewe, usitutanie, unasikia? Msitutanie. Unajua nataka kupeleka polisi sasa hivi mimi.
kwambie sisi tumepewa maagizo ya kuweka hizo ndoo kwa ajili ya maji, tumelipa na sabuni. Kwa hiyo sisi hatujapewa maagizo ya kuweka diaba afande, ni maji tu, ndoo ina tape tayari, maji ukifungua yanatiririka kama kawaida afande. Hii iko sawa kabisa, haijaharibika popote.
Kwa akili yako hii iko sawa, si ndio manake?
Iko sawa afande, haina shida yoyote.
Kwa akili yako iko sawa, si ndio? Sasa mimi nakupeleka. Kama ni mama yako, shangazi yako ni mbele.
Afande, tuiane radhi, tuiane radhi, vitu vya kawaida hivi vinaongeleka.
Ah, vitu vya kawaida vinaongeleka, hilo ndo neno. Sasa unaweza ukaongea.
Kwa hiyo tunafanya vitu vya kawaida hivi afande, vinasovika, mambo ya kibinadamu.
Nakusubiri uongee. Sawa, sawa, sawa. Fanya hivi, tafuta, nenda utafute chochote. Tafuta chochote. Lakini hii ni ndogo. Hii ni ndogo sana hii.
Sawa afande, tutasolve hicho kitu, kinasovika.
Hii ndogo sana, hii ni ndogo.
Tunaelewa, tutabadilisha.
Basi nenda ukafanye chochote. Sio mnatutania tania sisi. Hii serikali tunataniwa sisi. Wewe mjinga ni. Fanya haraka, fanya haraka.
Salama bwana.
Salama.
Habari.
Nzuri.
Vipi?
Ah, kuna shida ndogo ndogo hapa. Yaani watu wanaweka ndoo ndogo hizi.
Wanafanyaje?
Ah, hizi ndoo ni ndogo. Wanakuwa wanaweka tu hizi.
Kwanza wewe umetoka wapi?
Eh?
Ah, sogea huku. Umetokea wapi?
Eh?
Umetokea wapi?
Ah, mimi nimetokea tu. Mimi ni mgambo.
Mgambo. MG ngapi?
Sijui 8 MG 8.
Unajua ndo tulikuwa tunapata taarifa zake huyu kwamba kuna mtu anajiita MG mtaani anaibia watu.
Eh?
Kumbe ndio wewe.
Hapana, sio mimi, sio mimi. Mimi nahamasisha watu.
Unahamasisha nini? Hii ndo ni ndogo.
Nahamasisha watu. Eh? Hii ndoo ni ndogo.
Wewe umepewa kibali na nani kwamba uingie mtaani uanze kusumbua watu?
Kibali hapana.
Eh? Kaa chini.
Hapana kibali.
Kaa chini.
Hapana kibali.
Kaa chini.
Hapana kibali.
Kaa chini.
Hapana kibali.
Hivi aliyekupa ruhusa ya kuingia mtaani unasumbua watu, unaibia watu, nani amekutuma? Alafu hawa ndio majambazi tunao watafuta. Inawezekana kuna na wengine. Ni mjini. Kuna mjini mwenye ndevu za hivi.
Kibali.
Hivi ni jambazi kutoka wapi?
Hamna, yani mimi kule upande wa huko kule juu huko kwa chini kule.
Wapi? Wapi?
Eh. Yaani mimi ndo na nanili usalama.
Yaani kumbe ninyi ndio mnatapeli mavazi ya jeshi na kwenda kuibia watu.
Atakuwa mwizi huyu, atakuwa mwizi huyu.
Takupasua kichwa wewe. Unamuona hakuna, leta nywele zako hapa.
Ameiba huyu, atakuwa ameiba hadi hayo mapesa yenyewe, mwizi
Hakuna.
Hakuna askari mgambo wa sampuli hii. Angalia viatu hivi.
Ndo wezi wenyewe hawa, huyu mwizi huyu.
Yaani huyu.
Kanichimba mkwala mrefu sana hapo. Mkwala mrefu sana hapo, yani nimetetema hapa nilipo. Mimi namwambia sheria inasema tuweke maji na ndoo, maji safi, wateja wanafika wananawa.
Alafu yeye anasemaje?
Haelewi kwamba natakiwa kuweka diaba. Mpaka kaniomba chochote kitu huyu.
Na hela umeshampa.
Sijampa mimi, natoaje rushwa? Natoaje rushwa? Sijampa chochote. Kasema yeye afande, ninatakiwa kuweka diaba, maji hayatoshi, sabuni sio yenyewe. Mimi sijamuelewa hapa nilipo.
Alafu ukiangalia kuna MG mwenye nywele za sampuli hii. Yupo, kuna MG wa hivi. Hebu tia kamba kwanza.
Jamani.
Tia kamba kwanza. Ndio dawa za watu kama hawa ndio tunaowatafuta. Alafu siniangalia kwa jeuri wewe.
Tapeli.
Funga kamba, funga kamba. Kuna kumlegeza huyu. Siniangalia kwa kutoboa macho hayo. Shamba mkubwa wewe. Watu kuwapasua kwa mawe. Yeye ndio tuwapasue kwa mawe, wezi wakubwa wewe.
Amna mimi kwa.
Mnaingia mnaibia tu raia, mnaibia ibia tu hapa kwanza mavazi nani kakupa? Kumbe nyie ndio mnaiba hata mavazi ya jeshi mnaenda kutapeli watu. Na upate.
Atakuwa huni hata aibu.
Hebu simama juu, simama juu. Simama juu.
Kamatwa, simama.
Simama juu. Simama juu.
Simama juu.
Simama juu.
Asimame, asimame huyo.
Simama juu.
Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitetee, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitetee, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitetee, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitetee, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitetee, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitetee, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. Mami nitetee.
Kwanza kutania huyu.
Unasikia radha ya wizi?
Nimeacha mimi. Nimeacha mimi.
Eh?
Nimeacha.
Yaani una kifua kwa nini ukabona hata kokota huko?
Ah, nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Ukuja kuibia watu kwa sababu umeiba mavazi haya.
Ah, nimeacha.
Nani alikupa?
Haki ya Mungu nimeacha.
Nani alikupa mavazi haya?
Eh?
Nani alikupa?
Nimeacha. Simkumbuki.
Nani alikupa mavazi ya jeshi ya mgambo?
Simkumbuki, nimeacha.
Unasema?
Nimeacha, simkumbuki.
Atakuwa aliiba
Umkumbuki?
Eh, nimeacha.
Ah bwana wewe.
huyu.
Eh bwana.
Atakuwa aliiba huyu.
Kwanza haya mpe adabu.
Ah, nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Haya, mviringishe kwanza huko.
Nimeacha, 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 nimeacha.
Viringisha mtu. Arara. Viringisha huko.
Nimeacha, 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 nimeshaacha. Nimeacha.
Haya. Geuka huku. Haya, simama. Simama juu. Wewe ushawahi kuona askari una kiatu cha namna hii?
Nimeacha.
Cha namna hiyo.
Nimeacha.
Mwizi huyu, mwizi huyu.
Kiatu cha hivi
Mwenyekiti huyu ni mwizi.
Nimeacha.
mnadanganya watu. Afu na nyie raia mwe mnaangalia askari mgambo kavaa kiatu cha hivi anakuibia na wewe umeangalia.
Huyu ni mwizi, atakuwa ameiba.
Cha hivi.
Nimeacha.
Atakuwa ameiba huyu.
Askari ana nywele za sampuli na ndevu.
Nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Mwe mnaangalia matapeli wa hivi, wewe muuliza askari gani mchafu mchafu wa sampuli.
Nimeacha. Nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Eh?
Nimeacha.
Kwa sababu unataka kuwa askari mgambo, tunakupeleka kwa wakufunzi wakakufundishe ili ukitoka huko sasa utakuwa askari kweli na si askari mwizi.
Nimeacha.
Haya, vaa kiatu chako.
Nimeacha. Nimeacha.
Apelekwe.
Beba mkononi.
Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Nimekuwa mwizi kwa ajili yako, nusu jambazi sababu ya urembo wako. Mami nitete, yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitete, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitete, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitete, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitete, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. Mami nitete.
Nyumbani wapi? Wapi?
Ni hapo.
Wapi? Wapi?
Si hapa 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 hapa. Tumefika hapa.
Ah, tulie, tulie.
Tumefika hapa.
Dada habari. Sogea nyuma, sogea nyuma. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu.
Unasemaje?
Unasemaje wewe?
Unasemaje?
Hujafanya kitu jizi kubwa hili, hujafanya kitu wewe.
Unasemaje?
Najielezea.
Unatuchezea akili sio?
Unajielezea nini?
Najielezea kuna
Unajielezea nini?
Sasa inaonekana hata humu ndani kuna bunduki.
Unajielezea uongo.
Mmeo anamiliki bunduki eh?
Watakuwa wanaficha vitu vya wizi humu, wanaficha vitu vya wizi hawa.
Mmeo anamiliki bunduki? Yaani unashangaa tu unachukulia poa kawaida hivi.
Sio nachukulia poa, nielezee. Sasa mnapoongea hivyo mimi siwezi kuelewa.
Yaani kwa ufupi ni mwizi, mmeo mwizi.
Sasa sikiliza wema. Anaiba na kuletea huyu.
Jizi hili.
Mimi mwenyewe nashangaa imekuwaje.
Sasa itabidi tuingie ndani kwenu humo tukague.
Wakaguliwe, wanaficha vitu vya wizi hawa, wanaficha vitu vya wizi.
Inawezekana humo kutoka kuna bunduki. Haya mavazi unafahamu?
Sijai kuyaona.
Mmeo anafanya kazi gani?
Anaendesha tu baiskeli, anafanya biashara ndogo ndogo.
Sasa hona hadi mkewe tu anamficha huyu.
Kwa hiyo hujawahi hata siku moja kugundua kama mmeo anafanya kazi ya utapeli? Huyu tunampeleka jeshini.
Sasa mkimpeleka mimi naishi.
Sawa? Kwa sababu ameiba mavazi ya jeshi, anafanya uhalifu mtaani.
Mwenyekiti, wakaguliwe hawa, wakaguliwe.
Sasa kwa sababu wewe hujui, utamkuta huko jeshini. Wewe unadiriki hivi?
Yaani hadi mkeo hajui. Mke wako hajui kazi unayofanya.
Hajui.
We mwanaume kiboko. Mwenyekiti, wakaguliwe hawa, akaguliwe. Si ajabu anaficha vitu huko ndani.
Simama tu.
Sawa.
Simama juu.
Sawa.
Simama juu.
Sawa.
Jamani, naombeni basi niongelee hata kidogo.
Unataka kuongea nini?
Sasa mume wangu, ndo mambo gani hayo unafanya? Kila siku nilikuwa nakuuliza. Nakuuliza mume wangu unatolea wapi hizi hela? Na nilishakuuliza unafanya kazi gani? Ukakataa kunijibu. Ukawa unanidanganya kila siku muongo muongo. Unaona sasa yalikukuta? Kwa hiyo mimi unaniachaje? Eh? Sinaongea na wewe.
Mama nisikilize.
Ni mambo gani hayo unafanya?
Yaani
Huo unanidhalilisha, yani umedhalilisha familia yako. Kweli ndo kazi ulikuwa unaifanya? Eh? Nakuuliza ndo kazi ulikuwa unafanya? Unaniachaje mimi na hii hali?
mimi nilikuwa na nanilii, yaani mimi nilikuwa natamani nikuone kama uko hivi. Kwani mimi nimefanya vibaya? Yani mimi sio kwamba nimefanya hivyo, yani nilikuwa na nanilii, nilikuwa nimetoka pale. Sisi hapana mke wangu.
Kwa hiyo ulichokifanya ni sahihi.
Nitamani nikuone wewe ukiwa na furaha.
Kwa hiyo unategemea mimi naishije sasa? Na huko unakoenda nani atakuwa anakuangalia, nani atakuwa anakuja?
Labda nitaongea na mwenyekiti kama anisamehe.
Utaongea na nani? Wewe ni mhalifu tayari, unaongea na nani? Umevaa mavazi haya na nilikuuliza sana ukawa unanikatalia.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Nitamani nikuone ukiwa na maisha mazuri.
Maisha mazuri, maisha mazuri kweli kwa staili haya, maisha mazuri yako wapi? Yameishia wapi?
Ila nachokuomba, mimi naomba jitahidi sana kulea mtoto. Pambana, pambana. Mimi sikuwa hivi, wala sikutaka iwe hivi mke wangu. Wala sikupenda mimi iwe hivi. Wala sikupenda mimi. Wewe unajua jinsi gani ambavyo mimi nilikuwa nakupenda. Unajua, unaelewa kabisa. Sasa haya, imetokea bahati mbaya ni hivi. Sikupenda mimi kuwa hivi.
Wala mume wako mimi sijawahi kuua, unajua kabisa, unaelewa. Sina baya mimi, unajua. Imetokea tu. Mke wangu nakuomba tunza tu huyo mtoto. Alafu endelea tu mimi kuniombea.
Yote nimeyafanya kwa ajili yako. Mami nitete, ili upate kwa wakati taji lako. Mami nitete, leo nahukumiwa kwa mapenzi yako. Mami nitete, leo nafungwa pingu la ila ila, umebaki na kiumbe kitunze tumboni mwako huo. Mami nitete, I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. I'm gonna struggle, I'm gonna survive. Ndo ilikuwa kauli yangu mbiu, leo na kwacha peke yako. Mami nitete,